Naomba kwanza unipe muda wa dakika kama 10. Sitamaliza bando lako. Binadamu aliumbwa akiwa na madini mengi sana yenye thamani na akapewa zawadi na Mungu. Zawadi ya kwanza ambayo Mungu alimpa binadamu ni uhai na akili. Sasa akili lazima iuishwe kwa kwenda shule. Akili inauishwa, inanolewa kwa kwenda shule. Ndio maana Biblia inafundisha kujifunza, kusoma. Inaelekeza watu wasome, sasa tafuta sana elimu, umshike elimu, usimwache aende zake. Wapelekeni watoto shule, na watoto mkipelekwa shule, kweni watu watiifu, someni kwa bidii. Haipingiki, elimu ni ufunguo wa maisha. Mahali mlango ukiwa wazi, ambaye ana elimu hatapita, atapita kwa tabu, lakini mwenye elimu atapita kiurahisi kuelekea ndoto za maisha yake. Kwa hiyo nataka nizungumzie thamani yako. Sasa tukiweka ajenda mezani, tujadili. Wenye busara, wenye hekima wanajadili ajenda, hawarukiruki nje ya ajenda. Kwa hiyo hata wewe kama una comment sasa na ajenda iliyoko mezani. Usianze kuniambia wewe sio ubiri utakatifu, sio ubiri Yesu anarudi, sio ubiri watu waache dhambi. Usiniwekee maneno mdomoni. Mwenye sifa kuwekea maneno mdomoni ni Mungu peke yake, au na wale ambao tumekubaliana katika mambo ya imani na kadhalika na kadhalika. Wewe unapata sifa ya kuchangia mada iliyoko mezani. Usirukeruke. Watu wenye busara wanajadili mada, hawaendi achukue mada ile, mada ile, mada ile. Usichanganye mambo, hatuwezi kufikia malengo. Hayo mengine kama yapo tutayasema. Kwanza, huwezi kujua thamani yako bila kujitafuta. Lazima uanze kujitafuta mapema. Warumi 8 nasema kila mwanadamu Mungu alimjua tangu asili. Warumi 8, Mungu alitujua tangu asili. Toka kwenye matumbo ya mama zetu, hajatungwa mimba, Mungu alitujua na akatuita kwa kusudi lake. Yaani tumekuja duniani kutimiza kusudi. Anasema wale ambao waliwaita kusudi lake akawatukuza. Warumi 8, maana akawapa majukumu. Akawapa majukumu. Akawapa utashi juu ya nguvu za giza. Maana huwezi kutimiza majukumu yako kama huna utashi, huna mamlaka, huna maamuzi kuhusu roho za uchawi ambako hazipingiki, ziko. Uchawi upo, unauamini au uamini, upo na unafanya kazi tena sana tu. Lakini tunaweza tukaushinda kama baba zetu kupitia neno la ushuhuda na kwa damu ya Yesu. Walimshinda shetani kwa neno la ushuhuda wao na kwa damu ya Yesu. Yesu alimshinda shetani kwa kumwambia imeandikwa. Na ndio maana ni muhimu sana, Mtume anasema maneno ya Mungu yakae kwa wingi ndani yenu. Ndio maana maombi sio silaha. Silaha ni neno, silaha ni imani. Katika zile silaha 9 maombi hayapo. Katika kitabu cha Efeso maombi hayapo, ila kuna imani na neno. Sasa kwa kuwa umekuja duniani kutimiza makusudi, ni vizuri ukajua nini kwacho Baba alikuleta duniani. Njia moja kubwa ya kujua thamani ulionayo ni nani unavutiwa naye. Ukiwa unavutiwa na mfanyabiashara mmoja, jua madini alionayo yule bwana na wewe unayo. Hamtafanana 100 kwa 100, lakini yeye anaweza kuwa daraja la kuelekea ndoto zako.
Kuna mwanamuziki akiimba unatamani kuimba kama yeye, unasikia kiu ya kuimba kama yeye. Kuna mkulima anakuvutia anavolima kwa bidii bila kukata tamaa. Kuna mwanasiasa anakuvutia, anasema Rais wa Marekani Clinton alianza kuwa na maono ya kuwa rais wa Amerika akiwa kijana wa miaka 23 baada ya kumsikiliza John Kennedy wa Amerika. Ndio kilichomvutia Obama kuwa rais wa Amerika ni hotuba mahiri za John Kennedy, kadhalika na Clinton. Na hata vijana wengi, wanasiasa wengi wa Tanzania wameingia katika siasa kwa sababu walivutiwa na Kambarage, misimamo yake, hotuba zake. Wakasema iko siku mimi nitakuja kuwa waziri ama rais wa nchi hii. Sasa hiyo ni katika maeneo yote. Ukishajipata sasa ndio unahama kuwa huyo, unahama kwa huyo, unaanza kuwa wewe. Kwa maana kila mtu duniani ana kidole gumba chake. Kidole gumba chako hicho na changu hiki, hata mama yangu hana. Hii ni ishara kwamba duniani nililetwa kutimiza kusudi maalum. Ndio. Sasa hapo ndipo unaweza kujua thamani yako. Na ukijua thamani yako, na kuomba sana, usikubali kupoteza thamani yako. Linda thamani yako kwa gharama yoyote, bila kumkosea mtu wala Mungu. Sikiliza, nasema linda thamani yako bila kumkosea Mungu wala mtu. Jitambue bila kumkosea Mungu na mtu. Sasa mimi nimejitambua, mimi nimejitambua. Usinibaisha. Hapana, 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 usiongee maneno hayo ya maji ya korea munyu. Kujitambua kwako wewe kusiwe sababu ya kuumiza na kuwakaza wengine na kuwavunjia wengine heshima. Hapana. Ni pembamba hapa kama uzi, lakini lazima upite. Mungu Baba akupe hekima. Sasa thamani yako unailindaje? Thamani inalindwa kwanza, ukiwa ombaomba, unaombaomba hela kwa watu, unashusha heshima na thamani yako. Yako mengi, lakini hilo ni kubwa. Kupiga piga mzinga, bwana una 100 hapo, bwana una 10,000 hapo, bwana una 100,000, bwana una hela hapo, nataka nikashike nikale chips kavu. Bwana una hela, unavunja heshima na thamani yako. Sio unakopa kopa fedha. Ukinibisha iko siku utanikumbuka. Baba Abrahamu alilinda thamani yake mbele ya wenyeji wa Shekemu. Waliamua kumpa ardhi bure ya Makpela ili amzike maiti wake Sara, mama wa Isaki. Abrahamu baba wa imani alikataa vya kupewa vya bure, akasema hapana, najitambua, naomba ninunue ardhi hii. Fikiri, imagine, ungekuwa wewe unapewa gari ya bure, ungepiga kelele, jamani, nimeona Mungu. Ushuhuda ungepiga ule shamba la bure, ingekuwaje? Vya bure vina gharama. Usikubali kuombaomba, usikubali kupewa vitu bila sababu za msingi. Hiyo ni moja ya njia au kanuni muhimu sana ya kulinda thamani yako. Anakupa nani na kwa ajili gani, lazima uzingatie. Baba akikupa is okay, mama is okay, mtoto wako is okay, rafiki yako karibu sana sawa, lakini mpaka umeshuhudiwa na dhamira yako, huyu ni rafiki wa kweli, ipo. Lakini usipende, usiendekeze. Ukifanya vile unashusha thamani yako, unaharibu heshima yako, unaharibu dhamira yako. Kupewa sio sifa. Sifa ipo kwenye kutoa. Mtume anasema heri wanaotoa kuliko wanaopokea. Wow. Mtume Paulo anasema heri waliotoa, heri kutoa kuliko kupokea. Lakini pia thamani yako ya Ibrahimu alikataa kupewa fedha na wale watu wa Sodoma. Umetusaidia kushinda vita kama nchi, tunataka tukupe shukrani.
Baba Ibrahimu akasema hapana, nimemwinulia mikono yangu Mungu aliye juu. Msije mkashia utukufu wa mimi kuinuka na huyu Mungu wangu, na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Na ukiona huko mahali ambapo watu hawatambui thamani yako, na kusii, Yesu alisema kimbilia mji mwingine. Watu wanapanga mikakati kabisa kabisa ya kuharibu thamani yako, heshima yako, ambayo mpaka umekuwa na heshima hiyo imekugharimu mengi. Imegharimu darasa la kwanza ulisoma mpaka la saba, form 1 mpaka form 4. Ilikugharimu mengi mengi, gharimu. Una gari 3, 6, 7, ulikwenda kuchimba madini wenda Mererani au huko Shinyanga huko, yani mpaka umefika hapa ilikuwa hize. Lakini kuna watu ambao bado watambui thamani yako. Mwalimu anasema kimbilia mji mwingine. Lakini njia ya pili ya kulinda thamani yako ni mtu ama watu. Tafuta watu ambao wanatambua ulichobeba, wako japo ni wachache, wanatambua madini ulionayo katika eneo husika la muziki, la uchumi, la kilimo, la siasa, la dini. Hii inazungumza ni Biblia, ni Torati na manabii, ni Injili. Watu ambao wanatambua thamani yako na sifa za mtu huyo ambaye anaweza kusaidia kulinda thamani yako. Sifa ya kwanza ni mtu ambaye wakati wengine wote wanakataa kusikiliza, yeye ana uthubutu wa kukusikiliza kinagaubaga. Lakini wote hawataki kukusikiliza, lakini yeye ana uthubutu wa kukusikiliza katika mazingira hayo ambayo wengine hawataki kukusikiliza. Yeye anataka kusikiliza, asikie kicho unataka kuzungumza. Ogopa sana mtu ambaye hataki kusikiliza. Ogopa sana, hata kama mkeo, hata kama mmeo hataki kusikiliza, jua moyo wake umeacha kuandamana na wewe. Kutokea mbele yake anakuwa na maneno machache, yani hana kiu ya kusema na wewe, hana kiu ya kukusikiliza. Hiyo ni dalili mbaya. Uhusiano huo tayari unaufa. Ukiwa mtoto wako hataki kusikiliza, jua tayari huyu ni mahuru, huyu kuna hila ndani. Kwa hiyo mtu ambaye anaweza kusaidia kulinda thamani yako, yule ambaye yuko tayari kukusikiliza kwa moyo wake wote. Sasa nawe kama unasikilizwa, sasa ndio sio nongwa ukaanza kuzungumza masaa matatu, no, unaongea machache lakini yenye mashiko. So nawe sio mpewa nafasi ya kusikilizwa na wewe anayekutambua thamani yako ndio unabwabaja wewe, unaongea machache lakini yenye mashiko, na Mungu akusaidie. Lakini sifa ya pili ya mtu ambaye anaweza kusaidia kulinda thamani yako ni anakuamini sana. Anakuamini sana. Maana wewe mwenyewe ulijenga mazingira ya mtu kukuamini. Watu wengine hata kujenga mazingira ya kukuamini hawataki kukuamini. Yaani umejenga hata mazingira ya mtu kukuamini, yeye anakutia mashaka kila siku. Huyo mtu rahisi kuwa mlango wa shetani. Kwa mtu ambaye anaweza kusaidia kulinda thamani yako, yule ambaye anakusikiliza, anakuamini kutokana na mazingira uliyomjengea, anatoa mrejesho wa kuamini. Ulijenga mazingira ya kuaminiwa, yeye anatoa mrejesho wa kukuamini. Huyo mtu anaweza kuwa msaada wa kulinda thamani yako. Huyo ndio Jonathan. Yuko tayari, anahatarisha heshima yake kwa ajili yako. Jonathan alikuwa rafiki wa kweli wa mfalme wa Daudi kabla Daudi hajawa mfalme. Jonathan, na alikuwa na msimamo. Alimwambia baba yake, siwezi kushiriki kumuua Daudi asiye na hatia ili mimi niwe mfalme na afu nikose madaraka. Siko tayari kuumiza watu. Kama kuwa na madaraka lazima niumize watu, siko tayari. Alimwambia baba yake Sauli, kitabu cha Samueli wa kwanza, siko tayari. Maana hakuna mtu kwenye ufalme wako mwaminifu kama Daudi. Kinachomponza ni uwajibikaji wake. Sauli kama mtoto wake Jonathan, wewe huyu akiwa hai, wewe hautaongoza nchi. Sapoti ya mbali. Baba yake alichukua mkuki akamwambia, wewe umelaaniwa kama ungwe mama yako, pumbavu. Akarusha mkuki. Jonathan akakwepa. Nini?
Anajua cha thamani kilichoko ndani ya Daudi. Alikubali kupoteza cheo, uhai. Sasa watu kama hao ndio unawabeba wakusaidie kulinda thamani yako. Wanakuamini, wako tayari kuwa waanga, kupita mahali patabu, ili tu ukayatende yale ambayo Mungu amekusudia kukuleta duniani. Kwa hiyo kwa uchache tu nimesema thamani yako inalindwa na wewe mwenyewe kwa uchache tu, kwa sababu ya bando lako linakaribia kuisha, lakini inalindwa. Tafuta mtu mwenye sifa hizo. Anakuamini, lakini mtu ambaye ana msimamo. Kwanza ni mgumu sana kuamini. Usikubali kumfanya mtu wa karibu akusaidie kulinda thamani yako, mtu ambaye ni mwepesi wa maamuzi. Maandiko yanasema mtu yote ambaye ni mwepesi wa maamuzi usimweke karibu. Mtu ambaye anaweza kununuliwa hawezi kusaidia kukulinda na kulinda thamani yako. Mtu yoyote, maandiko yanasema mtu wa maana ni mtu ambaye akisikia jambo kabla hajafanya maamuzi, kwanza anafanya utafiti wa kina. Sasa mwenye mjinga naamini kila kitu, Sulemani anasema katika Biblia. Lakini mjinga mwenye akili kabla hajaamini kwanza anachunguza jambo, lakini mjinga anaamini kila kitu. Huyu mtu hawezi kusaidia kulinda thamani yako, hawezi. Lazima awe ni mtu ambaye kabla jambo hajaliamini anafanya mchanganuo wa Amerika, wa China, wa Afrika, wa kanisa, wa bahari, wa anga. Anafanya mchanganuo, atakachokishika hapo akitoka nacho. Mwalimu anasema we mwaminifu hatakufa, atakitetea kwa gharama ya maisha yake. Ana msimamo, hanunuliki, hashawishiki kirahisi kuikana jana yake. Maana jana yake, mambo aliyotekeleza jana yake alitekeleza baada ya kufikiri, ndipo akatekeleza, ama kwa kusema ama kwa kutenda. Huyo anaweza kusaidia kulinda thamani yako. Na mtu huyo naomba usiache kumwombea ulinzi. Mungu ambariki mtu kama huyo, Mungu amlinde, Mungu ampiganie, Mungu amtunze. Na kama yeye anakulinda, basi naomba nawe pia umlinde kwa njia moja au nyingine. Hata tuishe tuonane kama ishivyo Bwana majeshi, Mungu wa Israeli. Naitwa Anton Thomas Lusekelo. Ni wewe? Sio wewe. Mzee wa upako Transformer Katapila. Usisahau mwezi wa 6 tarehe 4 tunaanza maombi maalumu yatakayoambatana na mafundisho ya neno la Mungu. Kikwazo kikubwa sana leo cha Mungu kutokuonekania ni kutokulifahamu neno. Nakupa pongezi, dini yako unaifahamu sana ya Kikristo, lakini Biblia bado ni usiku wa manane, na hicho ndio kikwazo. Na hicho ndio kikwazo kikubwa. Ndio maana una baraka kazi zenye kifafa. Leo unainuliwa, kesho unashuka. Leo unapona, kesho unaugua. Leo milango inafunguliwa, kesho inafungwa. Ukifanya uchunguzi wa kina, ni ufahamu wako wa Biblia ni mdogo. Miongoni mwa vitu vinavyoangamiza watu ni ukosefu wa neno katika mioyo yao. Alisema Nabii Amos, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa maombi ya mwezi wa 6 yataambatana maombi maalum ili Mungu atende alichokusudia kwenye maisha yetu, maombi yetu hayo. Lakini pia kujifunza semina ya neno la Mungu, neno la Mungu kinagaubaga mpaka siku parapanda itakapolia. Kwa imani na kwa maombi, wapendwa wasipende, tutashinda. Hakuna wa kuzuia wala kuchelewesha. Hiyo haipingiki. Wapendwa wasipende, tutashinda. Tumefika umbali huu kwa maana Mungu wetu ni mwaminifu. Asante kunisikiliza. Shalom.